Hali hii ya utoroshaji kamwe haikubaliki na hatutoruhusu uhujumu huu kuendelea. Niagize Wizara ya Madini na vyombo vya ulinzi usalama kuongeza nguvu zaidi katika kuendelea kudhibiti wizi na utoroshaji wa madini kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kufanyike doria za mara kwa mara ili tuweze kujua wahusika ni akina nani na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, ni matarajio yangu kwa utekelezaji wa makubaliano tuliyofikia leo utafanyika kwa haraka ili hatimaye miradi hii ianze kufanya kazi kwa kuchangia mapato ya serikali na kuleta manufaa kwa wananchi. Karibu trilioni 1.75 za Kitanzania. Miradi hii pamoja na kutupatia mapato pia itatoa, kama nilivyosema, fursa za ajira, magawio na mambo mengine mengi mengi. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu ni kuhakikisha kuwa tunachangamkia fursa zitakazojitokeza katika utekelezaji wa miradi hii kama ilivyo katika sheria zetu. Sheria zetu zimeweka eneo maalum kwa Watanzania kufaidika au mambo ya local content. Kwa hiyo yale maeneo ambayo Watanzania tumewekewa tunaweza kuyatumia, naomba mchangamke tuyatumie. Wabunge ambao maeneo yenu miradi haya yapo, mko leo hapa na mmefurahi sana. Miradi hii inakuja kwenu, iwasaidie kujenga maendeleo ya nchi, sio iwajenge nyinyi binafsi. Manake kuna ile kwenda na kutisha kwenye migodi huko, kama si mimi msingekuwa hapa, sasa mimi nina ngapi hapo? Tutafuatilia kwa makini. Faida ile irudi kwa wananchi, na ikirudi kwa mwananchi imekujenga wewe mbunge. Ni haki yako tu jinsi ya kusimamia na kuwafanya wananchi waelewe kwamba you are part of kuja huo mradi hapo, bila wewe mwenyewe kujipeleka mbele mbele na kufaidi.
Wanaonyesha makofi mengi kabisa kabisa.
Wachimbaji watafaidika, lakini na huduma za jamii tutazipata vizuri, na ukizingatia na kikubwa zaidi alichokisema Mheshimiwa Rais, wawekezaji tuwape ushirikiano mkubwa.
Mgodi huu utaajiri watu 1000 wa ajira za moja kwa moja, lakini katika hawa watu 1000 kuna biashara zingine ambazo zitaingia katika mzunguko, katika local content. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tunategemea tutapata service levy na tutapata gawio jingine kwa ajili ya CSR. Kwa hiyo tunakuja kutengeneza mji wa Sengerema kwa kiwango kikubwa.
Wawekezaji waende wakafanye kazi vizuri na wananchi wafanye kazi vizuri pasipo kuharibu mazingira, wafanye kazi vizuri kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya mpaka serikali za mitaa na wananchi kwa ujumla.
Tunasonga mbele, tunasonga mbele, Rais Samia anasonga mbele.